Motel@gmail.com au tembelea website zetu www.nabakiafricamotel.com. Pia tunapatikana katika mitandao ya kijamii yaani Facebook, Instagram, TikTok kwa jina moja tu la Nabaki.
Sasa sikukuu hii bata linaanzia mkoani Mara na Baki Africa Motel iliyopo Mara wanakuletea tamasha kubwa kuwahi kutokea usiku wa Mwana Mara 2024. Historia hii itachagizwa na tamaduni zetu. Hapa kuna vyakula, mavazi, muziki, michezo yote. Yote hivi ni asili yetu, na wanamuziki wa Bongo Flava watakuwepo. Mambo ya madikodiko sasa, buffet maalum, nyama choma za kutosha, na wale wapenzi wa nyama pori, hapa kuna nyati, pofu, kiboko, nyama ya swala, kichuri. Sasa ndo.
Nabaki Afrika oye! Butiama oye! Mara oye! Vijana wetu ng'ara! Afisa utamaduni wetu juu! Afisa utamaduni wa wilaya ya Butiama, vijana wote mlioshiriki swala zima la jogging na watazamaji wote mlioko hapa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Christmas Day oye! Kiongozi wetu afisa utamaduni wa wilaya ya Butiama, mbele yako unaowaona ni vijana wa jogging ambao wako hapa kwa shughuli kubwa ya leo, ikiwa ni kuadhimisha siku ya sikukuu ya Krismasi. Lakini pamoja na siku hii ya Krismasi, sisi kama Nabaki Afrika tumejipanga vizuri na tukaona siku ya leo tuitumie kama siku muhimu ya kuwakutanisha wanamara ndani ya mji huu wa Butiama. Sasa wanamara leo kuna nini? Wanamara leo tunakutana katika siku muhimu ambayo itatuonyesha Mwanamara na utamaduni wake, kuanzia kwenye uvaaji. Tunahitaji leo watu wavae kwa asili yao. Kama ni Mkwaya avae kwa asili ya Kikwaya, kama ni Mkiroba avae kwa asili ya Kiroba, kama ni Mzanaki avae kwa asili ya Kizanaki, kama ni Mkurya avae kwa asili ya Kikurya, kama ni Mjaluo avae kwa asili ya Kijaluo, kama ni Mjita avae kwa asili ya Kijita, kama ni Mkabwa avae kwa asili ya Kikabwa na makabila mengine yote yanayopatikana ndani ya mkoa huu wa Mara. Lakini kubwa zaidi tulilonalo, tutakuwa na vyakula vya asili. Wale wanaopenda kisamvu kitakuwa kimepikwa kiasili, mgagani utakuwepo, bila kusahau na vyakula vingine vyote mnavyovijua na vya asili. Na wale wapenda kande pamoja na njugumawe zitakuwepo. Lakini sambamba na hilo, siku hii ya leo tunaenda kushuhudia tamaduni mbalimbali za Mwanamara. Wale wadogoli watakuwepo, Igumba kwa maana ya kuwakilisha Lilandi, na tunajua kabisa asili ya Ilandi ni wa Keroba, na wengine ambao wamerithi kutoka kwa Keroba litakuwepo. Kwa ndugu zangu Wajaruo itakuwepo Arutu na ngoma zingine za Kijaruo, lakini Wajita na wale Wakerewe wajue dogoli ipo, lakini bila kusahau rafiki yetu Chime atakuwepo, bila kusahau Litungu litakuwepo. Kwa hiyo ndugu zetu wa Tarime na maeneo mengine tumewakumbuka, lakini bila kusahau wale Wasibiti zeze la kwao litakuwepo pamoja na Mbegete. Kwa tutakuwa na ngoma mbalimbali au viburudisho mbalimbali vya muziki ambavyo vitatukumbusha asili yetu. Lakini pamoja na hayo, tunatamani kukumbuka huko enzi tulikotoka. Huko nyuma pia hazikuwepo. Sasa tumewalika hata wale wa machicha waje wanywe machicha oye. Kwa ujumla siku ya leo itakuwa na vionjo mbalimbali vya kutukumbusha tamaduni zetu na namna tulivyokuwa tunavaa huko nyuma. Kwa hiyo hata wewe ambaye unashuhudia hapa, basi uhakikishe leo unapokuja hapa uje umevaa kiutamaduni. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu kwa huo utambulisho, ni kushukuru sana na nikukaribishe sana Nabaki Afrika. Tumejipanga vizuri katika swala hili na kama mwenyewe unavyoona, lakini niwaalike wanamara wote. Mnaona hapa nyuma kuna michezo ya watoto. Tunajua Sehemu nyingi tunakuwa tunawasahau watoto, lakini ewe mama, baba, na unapokuja hapa na kualika uje na mtoto wako kwa ajili ya kuhakikisha sikukuu ya Krismasi, basi mtoto anapata vionjo vya kwenye swimming pool, ataogelea, lakini kutakuwa pia na jumping castle, kutakuwa na bembea, viko vya kutosha. Baada ya kusema hayo, naomba nichukue nafasi hii Mheshimiwa kukukaribisha useme na vijana wa jogging, angalau maneno yale utakayoona yanaweza kutujenga na uendelee kualika Wanamara wakutanike hapa katika usiku wa Mara. Tumejipanga vizuri. Wanamara oye!